E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wanasema Rita kuposti kuwa yeye na Diamond Platnumz kuachana ni mpaka wafe, yaani kwamba kamwe haitokaa waje waachane, lakini pia kuposti kuwa ameposti picha na kudai kuwa location ni yupo Wasafi Media Headquarter. Sasa watu wamekuja na kudai kwamba Esma ndo mtu ambaye amehakikisha Diamond karudiana na Rita. Watu wanasema hivyo jamani, sio mimi, watu wanasema hivyo kwamba Esma Platnumz ndo mtu aliyesababisha Diamond Platnumz akarudiana na Rita. Unaona bwana, kwa sababu watu wana kuna zile video ambazo zilikuwa zinaonesha Rita akiwa na Esma pale dukani, lakini pia kuna picha ambazo Rita aliposti amevaa ilikuwa ni abaya na kudai kwamba amenunua kwa Esma Platnumz. Unaona bwana, sasa watu wakasema oho, kumbe Esma yuko na ukaribu na huyu binti. Basi hapa lazima kuna namna. Sasa Rita kudai kwamba yeye na bebi wake kuachana ni mpaka siku akifa, na kakaposti picha akidai yupo Wasafi headquarter. Watu wanasema kwamba Esma ndo kahusika kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz na Rita wamerudiana. Huyu hapa anajiita Shop with Njombe. Amekuja na kusema kwamba Esma huyu ndo kapambana hadi Diamond karudiana na Rita. Akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kweli kabisa, huyu atakuwa ni Esma ndo kamrudisha. Huyu akasema pia kwamba huyu anataka kiki tu, mtu mfupi. Huyu akaja akasema kwamba akili ndo kanyimwa maskini ya Mungu huyu binti. Huyu akasema pia kwamba safi kabisa Rita, umepata upepo pita nao. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu binti anahangaika kweli, hana lolote. Huyu akasema pia kwamba anapita mule mule alimopita Hamisa Mobetto. Da! So watu wanasema hivyo pia kwamba bwana huyu binti anachokifanya ndo kile kile alichokifanya Hamisa. Diamond Platnumz anatangaza hayupo naye, Hamisa anatangaza yupo naye. Huyu akasema pia kwamba ameshapata hela ya kusuka. Huyu akasema pia kwamba kuna siku mwangu alidokoa mboga, nikamuuliza, alikataa, nikamwambia sawa. Ila ile mboga ina sumu na okay, sijui ni tangazo sijui nini. Huyu akasema pia kwamba attention seeker, wazungu wana usemi huo kwa watu wa namna hii.